Wa Big Time na Jemedari TV popote unaponitizama, nipo maeneo ya Tandale Sweet Corner, nimemfuata Kasimu Mfaume baada ya kumsikia Musa Makuka kutokea kule B Combination Mbagala. Nipo maeneo ya Tandale, nimemfuata Kasimu Mfaume ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Musa Makuka kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024 jijini Morogoro. Naitwa Ahmadi Kombo, nyuma kamera Victor Dennis. Ambatana nasi mwanzo hadi mwisho tumsikize Mfaume pamoja na wadau wake kutokea Tandale. Kasimu Mfaume, tupo Tandale, tumefunga mitaa ya Tandale. Pengine ni ujio wa kitu gani na umemwandalia nini mpinzani wako? Tunafahamu ni mara ya pili mnaenda kukutana.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunijalia afya mimi pamoja na timu yangu ya Tandale Warriors Boxing Gym chini ya kocha wangu Mkude Dongo kutoka South Africa na kocha wangu Ali Jackson kocha kutoka Cuba. Pia support kubwa nyumbani kwetu Manzese Uzuri ya Black Cobra.
Tunakutana mara ya pili na Musa Makuka. Mara ya kwanza anadai alikupiga wewe umegewa. Unamwambia nini?
Mimi kama Kasimu Mfaume Fire a boy from the Cobra, na nimemwandaa kipigo kibaya sana Musa Makuka, maana mwanzo watu walimbeba na yeye yuko na tekniki yake ya kugonga vichwa. Ila safari hii nimejiandaa vizuri chini ya timu yangu ya Black Cobra na Tandale Warriors. Nitampa kipigo kibaya sana.
Watoto wa Mbagala kule wamesema safari hii watahakikisha wanakupiga mapema tu ili mradi usibebwe tena kama kawaida yako ya kubebwa.
Kwanza watoto wa Mbagala wenyewe wananijua mimi ni nani, maana sio Musa Makuka sio wa kwanza kucheza naye. Nishapiga watoto wa Mbagala kibao tu. Ndugu yao mwenyewe ananijua mimi nani, Misho Mzezele. Sasa safari hii kazi anawezi kumaliza.
Na iko ndo Mzezele amesema amemtuma aje kumlipia kisasi kwa sababu ulimpiga.
Na mimi ndo safari sasa naanzishia kama mimi ni bora, Kasimu Mfaume ni mmoja peke yake. Mimi ni bora kuliko wao, mimi ni bora kuliko Mbagala. Mimi ni bora kama mimi.
Homa SGR ni miongoni mwa mapambano makubwa ambapo safari hii unaenda kuiwakilisha Tandale ndani ya viwanja vya Morogoro. Umejipangaje na nafasi hii umeipokeaje?
Nafasi hii mimi nimepokea kiukubwa kutokana hii ni mara yangu ya kwanza kwenda kuonekana na Tanzania ambao walikuwa wananisikiaga. Safari hii ndio ya kuniona live, nitakuwepo live ndani ya Azam TV na nitafanya vitu vikubwa. Nitafanya vitu vikubwa. Kwanza wenyewe wanaogopa, akisikia tu Kasimu Mfaume wenyewe wanaogopa. Wanajua huyu ni mnyama mkali kutoka mbuga ya Black Cobra chini ya SP Gota na Engineer Mawazo na familia yangu wote ya Black Cobra.
Unaambia nini wana Tandale na Watanzania kwa ujumla kuelekea pambano la homa ya SGR?
Wajiandae Watanzania wote kumuona Kasimu Mfaume mpya, mpya, Mfaume mpya. Amezaliwa upya, Mfaume mpya, mpya, Mfaume mpya, amezaliwa tena. Amezaliwa tena, Mfaume mpya amerudi. Kasimu Mfaume hapa.
Wanakutizama watoto wa Mbagala, Musa Makuka naye anakutizama, una lipi la kumwambia?
Mimi nataka kumwambia kwamba ajipange, na hata akijipanga hawezi kusaidia kitu kutokana na safari hii. Anaenda kukutana na Kasimu Mfaume mpya, amezaliwa upya. Yaani ni marungu mwanzo mwisho, yani mashuti tu.
Tuanze na majina yako. Tumesikia hapo ni mjukuu wa Mzee Magoma. Tunafahamu kazi ya Mzee Magoma, bila shaka mjukuu wake nacho unacho kile ambacho unacho. Unawaambia nini watoto wa Mbagala?
Mimi bwana, kwa jina naitwa Gotagota Abdalla Inspector SP Kanali almaarufu mjukuu wa Mzee Magoma, kata ya Manzese, mtaa wa Uzuri, Black Cobra. Hiyo nafikiri ujumbe huu utakuwa unamfikia sana hao wakazi wa Mbagala. Sisi ndo baba yao, hao watoto wa Mbagala, hao watoto tu kazi yao kuiba simu tu, bichi na wapi, sio ngumi. Ngumi sio kazi yao. Ngumi kazi yetu sisi Manzese, kata ya Manzese.
Amesema watoto wa Tandale kazi yenu kubebwa. Safari hii wanataka wamalize kazi mapema tu.
Sisi kulingana na masuala ya kubeba, sisi tushabebwa toka kwa mama zetu kitandani, tushabebwa mgongoni, tushabebwa wapi. Hapo wenyewe isitoshe tulienda kwenye mechi mnamo tarehe ngapi tulipigana naye yule bwana. Yule bwana alikuwa anaruka vichwa kama anacheza judo. Sasa tunamwambia hivi, safari tumejiandaa, tumefanya mazoezi ya kufa mtu. Wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe kiongozi umeona. Mimi kama mimi kiongozi mwenyewe unaona. Mimi mwenyewe tu kiongozi, nashukuru wewe mwenyewe shahidi. Mimi ni kiongozi, lakini umeona mbakati imeenda mpaka chini, imerudisha mpaka juu. Kwa hiyo kijana wangu nimemwandaa kisaikolojia. Na nimemwandaa kisaikolojia, na naambia hivi, huo uchawi wao Umeshakuita mbamba. Sisi ndio jukwaa mzee Magoma. Kama Magoma kaweza kushindana na Yanga, atashinda sisi. Sisi hatuna kazi mbovu. Sisi hatuna kazi mbovu. Na kingine, ndugu mpenzi mwandishi, napenda kukusihi, napenda kukwambia kabisa watu wote tuliokuwa wakazi wa Manzese, wakazi wa Kinondoni, Ilala, huyu ni championi wetu mchanga, tunamwandaa aje kuwa championi. Kwa hiyo mafanikio yake tuanze kumsupport pindi yuko chini. Kwa hiyo tunapopita, ndugu zangu, wakina mama, wakina baba, kuja kumsupport ni jambo moja ni nzuri sana. Hata kama hatuna kitu, basi tutoe hata mawazo ili ya kuweza kupashika ushindi. Ushindi wa Kasimu ni ushindi wa Manzese, ushindi wa Kasimu na ushindi wa kata ya Ubungo. Hata mbunge tunamwambia kabisa, mbunge wetu tunakwambia kabisa, mbunge wetu Kasimu ni Ubungo, Ubungo ni Kasimu.
Tunakubali mzee Magoma. Tunakubali, tunakubali mzee Magoma.
Kasimu ndio kata ya Manzese, kata ya Manzese ndio Kasimu.
Tunakubali. Tunakubali, tunakubali.
Kwa hiyo naambia hivi, Rais wetu mpendwa mteule, tunaishi kwa amani na utulivu. Watoto wa Manzese tumekaa kama hivi, tunaweza kukaa kama hivi, wakatokea hata askari wakajua panyarodi, lakini mama yetu kadumisha ulinzi mzuri na sisi kama wajukuu wa mzee Magoma kutoka Black Cobra tunaimarisha ulinzi mzuri. Kwa hiyo tunaomba mama yetu mitano tena Kizimkazi hizo.
Kasimu Mfaume dhidi ya Musa Makuka kutokea Mbagala. Pengine unawaambia nini watoto wa Mbagala? Tukianza na majina.
Kwa jina naitwa Mrs. Kasimu aka Mrs. Champion Rukia Makuka. Jiandae, mwanaume wangu namwamini. Yaani anarudi na ushindi, na hapo kwambia ameniambia anarudi na kitu muhimu kwa mtoto wake. Jiandae.
Wewe kama mama watoto wake, unahakikishia nini Watanzania na kipi ambacho utampatia ama unampatia ili mradi aweze kurudi na ushindi mnono?
Nampatia vingi. Kasimu Makuka, Makuka, narudia mara ya tatu, jiandae. Hatukupigi kukuua, tunakupiga utuheshimu.
Matatu kwa yule ambaye hakufahamu. Tunampandisha hapo ndugu yako. Unadhani safari hii tunakwendaje ukilinganisha pambano kubwa, pambano la kimataifa?
Kwa jina kwanza naitwa Shedafa Joni, kapteni wa Kasimu Mfaume. Kwa tulivyojiandaa sasa hivi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kama mechi iliyotoka tulimpiga na tulifanya mazoezi wiki moja. Mechi hii tunampiga kwa sababu tumepewa kwanza miezi miwili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo Musa Makuka kumpiga ni lazima. Yaani kumpiga tutampiga vizuri. Mara kwanza alikuwa anapiga piga vichwa akamtia cutting bondia wangu, lakini bondia wangu kwa sababu kafanya mazoezi na ni bondia ngangari. Kamaliza mechi na ule mtoto akampa draw. Ila kwa sasa hivi huko tunapoenda, kwa sababu tunaenda kuonekana, tunaenda kuonekana Tandale Warriors ni nini, Black Cobra ni nani, tunaenda kumuonyesha. Kumpiga tutampiga vizuri tu. Kwa
Ni ushindi wa namna gani tutarajie watoto wa Tandale?
yani ushindi wa sasa hivi tunampiga KO. Tunampiga KO mbaya kwa sababu kwanza ndo zetu wenyewe wanajua. Sisi ni wagumu, tunampiga KO. Yaani wao wajiandae vizuri. Kwa sababu tushampiga Mzezela, tumempiga vizuri. Yeye mwenyewe anaondoka haoni. Sasa huyu sasa hivi tunataka Yesi anapiga vichwa, tunataka tumpige kile kichwa kile kikitoka akameze panado 18 20, yani awe anaumia. Si anajua kupiga vichwa, kazi anayo, si atuongeagi sana, wenyewe wanajua Tandale Warriors ni nani, kocha wetu Mkude Dongo, kocha wetu Ali Jackson, kapteni wangu mwingine Isa Maneva, tuko vizuri.
Tunampandisha hapo Kasimu Mfaume dhidi ya Musa Makuka. Pengine unadhani tunakwenda na kitu gani kipya tukilinganisha ni mara ya pili wanakutana?
Eh bana, kwanza kabla sijajitambulisha. Eh bana, we Musa Makuka wewe. Eh Musa Makuka. Wewe Musa Makuka. Musa Makuka. Narudia tena wewe Musa Makuka. Yaani raundi hii atakuwa Musa Vito, atakuwa raundi hii Musa Vitoko. Oa mwanangu championi wangu kajiandaa kwa sababu wewe kwamba ile finali hapo hapo ametoa sare hatujaipenda. Oa championi, mimi nataka kanionyesha kitu. Mimi nakuamini. Oa kwanza unajua ogopa sana. Ogopa sana championi ambao anapendwa na watu kama hivi. Ushafahamu, wanamuunga mkono afu hajawahi kuonekana kwenye video. Hiyo niambie raundi ya kwanza anaenda kuonekana kwenye video. Oa wewe kama Michael Tyson, raundi ya kwanza tu niangushie mtu. Raundi ya kwanza tu.
Ya championi una baa. Raundi ya kwanza niachie mtu. Huyo Musa atakuwa Makuka vitoko watu tushakunywa kabisa. Tushakunywa simeti jini sana Makuka watuletea kuka. Kuka kitu gani? Wewe Musa, una jambo. Kwa majina naitwa Baraka aka Majogoro. Wanajua mtaa mzima hapa hivi. Sina baa. Akitoka Kasimu nafuata mimi kwa ngumi. Mtaa mzima huu.
Mimi sina ya kuongea. Nashukuru Mungu, bondia yetu tupo vizuri, hajawahi kupigwa hata siku moja. Tunajiamini, hatuogopi kitu, hatushindi kitu. Mwendo wa ngiri, meno nje.
Tuanze na majina yako matatu kwa yule ambaye akufahamu. Tunaelekea homa ya SGR jijini Morogoro, pambano la kimataifa kabisa. Pengine wana Tandale mnamwambia nini kama ahadi yenu kwa bondia wenu ili mradi mweze kuibuka kidedea?
Kwa majina naitwa Saidi Abubakari, kwa jina langu la mchezo naitwa Maiweza. Kasimu nipo naye uwanja mmoja wa kivita, tunapambana, tunajiandaa na mechi yetu ya tarehe 24 Morogoro. Tuko vizuri, tunajipanga, jamaa jiandae.
Mpo sehemu moja ama mpo gym moja na Kasimu? Kipi ambacho unampatia kama bondia mwenzake ili mradi aweze kuwainua kifua mbele watoto wa Tandale?
Kasimu sasa hivi kwa sababu jamaa alicheza naye tumemuona, jamaa ana akili ya mchezo, jamaa anatumia nguvu, akizidiwa anatumia vichwa. Sisi tuliingia kwanza, hatujaingia na tekniki, tuliingia kwa kupambana, tukajua ni bondia mzuri, tunaweza kuonesha ushindani. Hatujakutana na hicho, lakini cha kushukuru gemu tulimaliza, japo jamaa alibebwa. Lakini raundi hii tumejiandaa kiakili na kimchezo, tutaonesha mchezo mzuri. Watanzania wajiandae na watupokee. Mabondia changa ndo tunatoka sasa hivi, tuko polini, tunaingia msituni. Morogoro ajiandae, tutaonesha mchezo mzuri Tandale Warriors.
Mimi naitwa Engineer Mawazo. Mimi ndo namsupport Kasimu. Sina mambo mengi ya kuongea kuhusu Musa Makuka kwa sababu Musa Makuka toka mara ya kwanza tushawahi kupigana naye na tumemuona tekniki zake zote, ufahamu wake wote wa makini, wote tumemwangalia, sisi tumemuona wa kawaida sana. Na mechi ya kwanza alitumia mguu ndo maana akampiga nini? Akampiga cutting, akachanika na ndo maana alipewa. Ila anasema kwamba sasa tupiga, siwezi kutupiga yule. Tumeomba, kaomba pambano kalitaka, basi sisi tunamalizana naye vizuri. Hatuna mambo mengi ya kusema. Kasimu mimi namwamini. Black Cobra, Tandale Warriors ndo kila kitu, ipo nyuma yake kwa Kasimu Mfaume na inamsupport kwa kila kitu. Huyu hapa yani kwa Kasimu sisi hatuna mambo yote na tunamwamini bondia wetu.
Na mtazamaji wa popote unaponitizama, Kasimu Mfaume hapa kutokea Tandale Sweet Corner jijini Dar es Salaam, ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Musa Makuka kutokea kule Mbagala B Combination, na wameahidi mengi mengi. Wamesema Musa Makuka anajifanya anajua kuruka vichwa na sio kucheza ngumi, basi watahakikisha wanapiga kichwa chake ili mradi akimaliza mechi akanywe panado kama 20 hivi. Mimi naitwa Amadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Tukutane hiyo tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024 kwenye pambano la homa ya SGR jijini Morogoro. Bye bye.